Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Mambo ni moto, mambo ni fire. Kwa mujibu wa shirika la wambea duniani SHILAWADU, inadaiwa kwamba eti kuna mahusiano ambayo ulikuwa hauyajui baina ya ndugu yetu na mtoto wa msanii mkongwe Tanzania. Inasemekana lakini eti mahaba hayo yameenda mbali zaidi kiasi cha kwamba mtoto wa kike wa msanii mkongwe wa Tanzania amejichora tattoo ikiwa na jina la ndugu yetu. Mambo ni hivi, mambo ni moto.
Hello?
Halo, mambo vipi?
Hey. Safi.
Bright Music,
Naam. Nani?
ndugu yako hapa Soudy Brown.
Ah, faza kwema.
Kwema kwema, wapi hiyo?
Mimi niko Morogoro Ifakara nyumbani.
Umeenda kutambika mzee baba?
Hapana, huko nilikuja tu nyumbani. Unajua tena sio Waislamu tunafanya dua kwa marehemu zetu. Babangu nilikuja kumsomea dua.
Ah, marehemu.
Naam. Ya.
La, pole sana.
Asante faza.
Imeshaisha au bado bado dua?
Dua imeisha, kesho narudi.
Ehe, we jamaa kumbe mbaya wewe.
Kwa nini?
Hebu tusikitike kwanza kwa furaha kidogo. Hivi shemela yetu kwako ni nani?
Mimi sina sherehe yoyote.
Ah, wewe.
Bado sijaingia kwenye mahusiano.
Bright ye.
Naam.
Ongea ukweli mzee baba.
Kweli sijaingia kwenye mahusiano na ikiwa tayari tu, kwa sababu mahusiano hayajifichi. Tajua tu kwa niko na nani.
Mbona mtoto wa Nyoshi amekuchora mpaka tattoo?
Mtoto wa Nyoshi?
Unajifanya umjui eh?
Simjui, labda unitajie basi.
Unamgua mtoto nini?
Naam. Mimi simjui, sijajua.
Umjui Brandi?
Simjui Brandi yupi?
Mtoto wa Nyoshi El Saadat, mtoto wa mwanamuziki.
Ah, namjua lakini ni washikaji tu. Sijajua kama labda amechora tattoo.
Ah, ongea ukweli bwana.
Sijajua.
Hujui kweli kama amechora tattoo?
Na sijajua kama hiyo tattoo, na sijajua hiyo tattoo inahusiana na nini labda. Sijaonana naye muda mwingi.
Kakuandika kabisa Bright Music.
Ah, labda maana niko Morogoro sijajua kinachoendelea mjini na sijaachana naye.
Ulimpa bei gani akachore?
Ah, yaani mimi sijajua kama amechora tattoo na inahusiana na nini. Na sijai kumpa hela ya kusema labda sijui ya hiyo kuhusiana na tattoo. Sijai kumpa hela yoyote, yani ni washikaji tu kawaida.
Washikaji kivipi?
Marafiki tu.
Ulimjua vipi?
Ah, tulionana kwenye nani? Tulionana kwenye show Mwanza, ilikuwa show ya Christmas. Kwa kutoka hapo mwaka jana. Kwa kutoka hapo tukawa tuna chat chat tu washikaji, yani tunakutana na kuja hapa nyumbani na washikaji ni na washikaji zake. Hivyo.
Sasa mtu hajaandika hata tattoo ya baba yake Nyoshi El Saadat, kaandika jina lako.
Yaani mimi sina ushahidi na hilo jambo kwa sababu sijawasiliana naye hivi siku mbili. Yaani sijui kama amechora tattoo inahusiana na mimi au ni nini. Na mimi hajaniambia hicho kitu. Kwa hiyo sijui yani.
Hello?
Ya.
Hello kiongozi, rais wa mabendi yote Tanzania.
Vipi?
Safi safi mkubwa, heshima yako.
Halo.
Hello, unazungumza na Soudy Brown kutoka CLouds FM.
Ah, CLouds FM.
Joe uko wapi sasa hii?
Ah, mimi niko hapa nani niko
Ni juu ya nini?
Ah, no, kuna mambo tu nakuja kukaa, kuna mambo tu niko nao tunafanya fanya.
Mambo ya mabendi yanakwenda vizuri ama yanaharibika?
Ah, Mungu anasaidia, anaenda vizuri sana bendi, anaenda vizuri mazoezi, anajipanga vizuri.
Nasikia na wewe napata mkwe.
Eh?
Nasikia wewe napata mkwe kupitia kwa yule mtoto wako anaitwa Brandina.
Halo. Sehemu ni mbaya simu, sehemu mbaya simu, make niko kwenye nani makamsikika vizuri.
Nimesikia nani mtoto wako amejichora tattoo. Tattoo ya kijana wa Bongo Flava.
Nani?
Brandina.
Msanii gani?
Msanii anaitwa Bright Music.
Sijue kama anataka kumuoa basi alete mali, hakuna tatizo.
Nikasema siku zote yani mtoto asichore jina ya baba Nyoshi, akaenda kuchora jina ya msanii mwingine.
Si safi sana, si safi sana. Anafuata kasoma babake si ni msanii, kama ana msanii anamchora, hakuna tatizo. Kama ataleta mali, walete mali, sio mbaya.
Mari inakuwa kama kiasi gani?
Yoyote yoyote yoyote, sisi wasanii si wana maskini, hata kaniletea 50,000, hata kaniletea 10,000, tashukuru sana. Mwanangu ameolewa basi.
Lakini atangaze tu nia ya kuoa.
Atangaze tu ni ya kuoa basi.
Jo wazifa haina shida. Na huyo msanii wewe unamjua?
Simujue, simujue, simujue na sijai kumwona. Na jina ndio mimi nasikia kigeni.
Jo, watu wanazungumza kwamba eti Papa Nyoshi akisikia hizi taarifa ataenda kumchapa mtoto.
Hapana, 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 mimi siko hivyo. Unaona mtoto kama anafanya kitu, ndio kuna vitu vingine unapasha kumkataza, vitu vingine utundu, utundu, utundu. Unaona masuala ya mapenzi wazazi hawaingiliake. Ndio nakutana watoto wengine wanakunywa sumu, unaanza kumbana, kumfungia chumbani, kufanya nini, anaruka kwenye ukuta, anaanza kujivunja, anafanya nini na nini. Masuala mengine inaweza kuingilia discipline, lakini masuala ya mapenzi wazazi sio vizuri. Tunaingilia ndio, lakini unaweza kufika sehemu unasema hapana, unaacha. Unaweza kuingilia lakini umo unashikia mpaka unakia kubaki na aibu, haipendezi.
Haipendezi. Ila wanasemaga kwamba ba watu ba Kongo banatumia sana mavumbi kwenye kuchikwichi.
Nini mavumbi ndio nini?
Mambo ni hivi, mambo ni fire, mambo ni moto.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.